Ndugu zangu viongozi wa vyama vya siasa na wagombea mnaowapendekeza pamoja na wadau wengine wa uchaguzi mkuu. Jina langu naitwa Oscar Peter Simtengu, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ludewa. Natumia fursa hii kuwakumbusha kwamba kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi mkuu, kesho tarehe 14 mwezi wa 8 2025 ni siku iliyopangwa kuanza zoezi la utoaji na urejeshaji fomu za uteuzi wa wagombea nafasi ya ubunge na udiwani. Ndugu zangu, zoezi hilo litaendelea hadi tarehe 27 mwezi wa 8 2025. Ndugu zangu, kama tulivyoelekezana tulipokutana sote kwa pamoja siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 2025, siku tulipokuwa tunapeana miongozo mbalimbali, vitabu mbalimbali kama ilivyoelekezwa na tume. Ndugu zangu, zoezi la utoaji wa fomu za wagombea nafasi ya ubunge zitatolewa katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Ofisi ya msimamizi wa uchaguzi ipo jengo la halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Na nafasi za wagombea, fomu za nafasi za wagombea udiwani zitatolewa na wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata huko huko kwenye kata. Kwa wagombea ngazi ya udiwani watachukulia fomu kwenye ofisi ya usimamizi wa uchaguzi zilizoko kwenye kata, wasimamizi wasaidizi zilizoko kwenye kata. Ndugu zangu wagombea, katika siku zote hizo kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 27 mwezi wa 8, ofisi ya msimamizi wa uchaguzi pamoja na ofisi za wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata zitakuwa wazi kuanzia saa 1:30 hadi saa 10 jioni. Ndugu zangu viongozi wa vyama vya siasa, wadau, hususani wagombea waliopendekezwa vyama vya siasa, wakati wa kuja kuchukua fomu unapaswa kuzingatia mambo muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza ni barua ya utambulisho kutoka chama kinachokudhamini. Barua hiyo inapaswa kusainiwa, iwe imesainiwa na katibu wa chama husika na mambo mengine muhimu yanayothibitisha uhalali wa barua hiyo. Lakini pili, wagombea pamoja na vyama vilivyowapendekeza unapaswa kuzingatia muda wa kuchukua fomu. Muda uliopangwa ni kuanzia saa 1:30 mpaka saa 10 jioni. Huu ndio muda wa zoezi la uchukuaji na urejeshwaji wa fomu hizo za uteuzi wa wagombea. Kwa tuzingatie muda huo ndugu zangu. Na wasii tuzingatie muda huo, lakini pia na wasii tuzingatie kipengele cha barua ile iliyosainiwa na katibu wa chama husika aliyekupendekezeni kuchukua fomu. Na nadhani bila shaka swala hilo litakuwa limezingatiwa kwa kuwa tumeelekezana tulipokutana sote na viongozi wa vyama vya siasa. Tarehe 27 mwezi wa 8 ni siku ya mwisho wa zoezi la uchukuaji fomu na urejeshaji fomu. Na siku hiyo hiyo ndio siku ya uteuzi wa wagombea nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani. Na kwa msingi huo ninawasihi sana ndugu zangu wagombea pamoja na makatibu au viongozi wa vyama vya siasa kuhakikisha fomu za uteuzi mtakazokuwa mmechukua zinajazwa kwa umakini mkubwa ili kuirahisishia au kuturahisishia kazi ya uteuzi wa wagombea siku hiyo ya tarehe 27 na kufungua ukurasa mpya wa zoezi la kampeni. Kampeni zitaanza tarehe 28 mara tu baada ya kukamilika kwa zoezi la uteuzi wa wagombea nafasi ya ubunge na udiwani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.